Dar es Salaam.
Kutakuwa na watu takriban milioni 13 na kuendelea hapa Dar es Salaam.
That's amazing.
Hilo jambo la kushangaza.
I didn't know any of that.
Sikuwa nafahamu yoyote kati ya haya.
I know that inland Tanzania you have maybe predominant Christians,
Nafahamu kwamba huku bara mko zaidi wa Kristo
and many of them are moving to Dar
na wengi wanajaribu kuja Dar es Salaam
for better financial opportunities.
kwa ajili ya fursa zilizo bora zaidi za kiuchumi.
But we know on the coast here, I've been to Tanga and Mtwara,
Lakini nafahamu kabisa kwamba katika eneo la mwambao nimekuwepo Tanga na kadhalika Mtwara, tumekuwa na mikutano kule.
and we had campaigns there. So I know there's a strong Islamic population.
Najua kabisa ya kwamba ni ngome za Kiislamu mahali tunalifahamu wote hilo.
We all know that. And so I've been praying about this.
Kwa hiyo nilikuwa nikiomba sana juu ya hilo.
You know, I've been to every city in Tanzania, I think.
Nimekuwa takriban karibu kila mji hapa nchini Tanzania.
But I felt no desire. I love those cities. Excuse me for Mwanza. I love Mwanza.
Lakini nimekuwa na shauku kali zaidi, niwe radhi ndugu yangu wa Mwanza.
Even I don't like the weather in Dar es Salaam. It's too hot for me.
Sipendi hata hii hali ya hewa Dar es Salaam, joto mno kwangu.
So if it was for my comfort, I'd go to Arusha, I think, or Morogoro.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni kwa faraja yangu ningelikwenda Arusha au pengine hata Morogoro.
But the Holy Spirit was speaking to me about Dar es Salaam.
Lakini Roho Mtakatifu amekuwa akinena nami juu ya jiji la Dar es Salaam.
You know, can you imagine yesterday, I stepped on the plane in Istanbul,
Hivi unaweza kufikiri kwamba jana niliingia kwenye ndege katika jiji la Istanbul.
and right beside me came a nice Muslim man with a hat and white robe.
Akaja karibu nami ndugu mmoja wa Kiislamu mwenye kofia lake kubwa na kanzu lake, na mara moja nikaanza kuzungumza naye.
And I immediately began to talk to him. He is the coordinator for all of the Al-Haji tours from Tanzania.
Yeye ni mratibu,
As Tanzanian citizens travels to Mecca, he works directly with the Mufti and he coordinates all the tours.
yeye ndiye mratibu wa hija hapa nchini Tanzania. Anafanya kazi na mufti, anafanya kazi na mashehe wengine hapa nchini Tanzania.
So I was already preaching to a Muslim man on the airplane
Kwa hivyo tayari nilikuwa nahubiria Muislamu pale katika uwanja wa ndege katikati ya usiku ule.
in the middle of the night. And I told him about Isa al-Masih,
Nikamwambia juu ya Masihi Isa,
and I told him about God.
nikamwambia juu ya Mungu kadhalika,
I told him about the cross, all the things that we sometimes disagree about.
nikamwambia juu ya hata msalaba na mambo mengi ambayo tunatofautiana.
So I told him, I said, I am going to meet a small group of important pastors this today.
Kwa hiyo nikamwambia kwamba nakwenda kukutana na watu muhimu sana katika kama wachungaji leo.
And then I said I'm going to meet a larger group on Saturday.
Nitakutana nao kundi kubwa zaidi siku ya Jumamosi.
And then I'm hoping in June to come to Dar es Salaam for a great festival.
Na natarajia katika mwezi wa 6 kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano mkubwa zaidi,
And I said I'm going to meet with Muslim leaders.
na nitakutana na viongozi wa Kiislamu kadhalika.
So I already have his phone number. It's one Muslim leader could
Kwa hivyo tayari na namba yake ya kiongozi wa Kiislamu mmoja wapo anaitwa Bwana Tahiri.
He said, Tahir. Okay. Yes.
Tahiri.
I even gave him a little gift for his daughter. He had
Nikampatia zawadi kwa ajili ya binti yake.
a little gift for one daughter,
Alikuwa na zawadi kwa binti yake moja na si kwa yule binti mwingine.
but not for the other daughter. So I gave a gift for the other daughter.
Nikampatia zawadi kwa, alikuwa na mwingine pia, kwa hiyo nikampatia naye zawadi.
So you see, I believe God was already speaking to me on the plane.
Kwa hivyo naamini kabisa Mungu unaweza kuona alikuwa anasema na mimi kwenye ndege tayari.
Sometimes, you know, when I ask a pastor,
Wakati mwingine napomuuliza mchungaji, unajua
I say, Pastor, what percentage of the people in Dar es Salaam region are Christians?
kuna wastani gani wa Wakristo katika jiji la Dar es Salaam? Napomuuliza mchungaji,
The pastor may say, oh, 70% are Christians.
na mchungaji atasema takriban watu 70, 70%.
Then I ask a Muslim, what is the percentage?
Na nikimuuliza Muislamu wastani ukoje kwa na atakwambia 80% ya watu wakazi wa Dar es Salaam ni Waislamu.
Muslim says 80% are Muslims. So I know that each group sees their own.
Najua kwamba kila kikundi wanajiona wao wenyewe.
And all that to say,
Na yote hayo ni kujaribu kusema kwamba
so I have had this burden,
nimekuwa nao huu mzigo
and I never do what I'm doing.
na bado sijafanya ambacho nataka kufanya.
I was thinking, Peter, I was thinking, Peter, when was the last time you did this?
Come again, come again. Niko najiuliza, Petro, mara ya mwisho ulifanya hivi lini?
I couldn't remember.
Sikukumbuka.
Maybe 20 years ago.
Pengine miaka 10 iliyopita, sikumbuki.
Maybe never. Usually I send a representative,
Kwa kawaida huwa natuma mwakilishi,
but I felt I had to come here by myself.
lakini nilijihisi kwamba lazima nije mimi mwenyewe hapa.
You know, when it comes to our Muslim friends,
Unajua, inapokuja katika swala la ndugu zetu hawa Waislamu,
21 years ago,
miaka 21 iliyopita
I was driving by the mosque they were building, 22 years ago, the mosque they were building in my city.
walikuwa wanajenga msikiti miaka 22 iliyopita karibu na njia nilipokuwa nakaa,
And the Christians, they were cursing it.
na Wakristo walikuwa wanalaani,
I think they were praying, burn it down.
na walikuwa wanaomba pengine ubomolewe uchomwe ule msikiti.
And I had to drive beside this mosque every day.
Na mimi ilibidi ndio napita kwenye ule msikiti karibu kila siku, lazima nipite.
And one day I'm driving, I look at the mosque, it's almost finished.
Na siku moja naendesha gari, kautazama ule msikiti unakaribia kuisha,
And I hear a voice.
nikasikia sauti.
And the voice says, you will be a guest speaker in there.
Ile sauti kanambia, wewe utakuwa mnenaji mwalikwa mahali pale.
I said, I rebuke the devil. Everybody knows this is not possible.
Kila mtu anajua kwamba hili mbona haliwezekani.
But 5 months later, they invited me to be a guest speaker.
Lakini miezi 5 baadaye wakanikaribisha kuwa mnenaji mwalikwa.
The Imam, Sheikh, spoke first,
Yule imamu aliyekuwa pale na mashehe, yule shehe akazungumza kwanza, alafu
and then I preached. I preached, and the newspapers, they were writing, they could not believe it.
na mimi nikahubiri, na magazeti wakaandika, hawakuweza kuamini.
But my problem was, so I received the invitation.
Tatizo ni kwamba nilipokea ule mwaliko.
The Lord said, you're going to be a guest speaker.
Bwana alisema kwamba utakuwa mnenaji mwalikwa.
So 5 months later, I received the invitation.
Miezi 5 baadaye nikapokea ule mwaliko.
Amen. Amen.
And I'm thinking, what should I preach?
Sasa nikajiuliza nitahubiri kitu gani sasa?
I can't do one of my Sunday morning sermons.
Siwezi nikafanya ibada katika mahubiri yangu ya Jumapili asubuhi pale, siwezi nikahubiri hivyo.
So, you know that the Holy Spirit has a word of wisdom.
Najua Roho Mtakatifu analo neno la hekima.
Amen.
And so I received a message.
Kwa hivyo nikapokea ujumbe na ulikuwa kupendeza mno.
And it was wonderful.
Excellent.
And so God, can I be very, very honest with you?
Je, Mungu niwe mwaminifu kweli kwako?
Amen.
When we were little children,
Najua tulipokuwa watoto wadogo
we thought, don't talk to Muslims.
tulikuwa tunafikiri usiseme na Waislamu, wao ni hatari sana.
They are dangerous. Stay with the Christians.
Kaa na Wakristo wenzako.
So I was a good boy.
Kwa hivyo nilikuwa kijana mdogo mwema,
But then the Holy Spirit said, you're going there.
lakini Roho Mtakatifu akaniambia wewe unakwenda pale.
And so when I look at Dar es Salaam,
Kwa hivyo napoitazama Dar es Salaam ni mji mkubwa sana.
it's such a big city. You can have crusades every week
Yeah.
Unaweza ukawa na mikutano karibu kila juma,
Yeah.
with a giant crowd.
ukiwa na kundi kubwa tu la watu,
And a few Muslims will they come.
na pengine Waislamu kadhaa watakuja,
And then another preacher comes next week.
na mhubiri mwingine akaja juma linalofuata, tukawa na mkutano mwingine mkubwa tu,
And we have another big crusade. And then next week another one.
juma lingine tena mkutano mwingine.
So Dar es Salaam can be saved 100 times a year.
Kwa hivyo Dar es Salaam inaweza kuokolewa mara 100 kwa mwaka.
But like my friend the late Maurice Cerullo said, take the mask off.
Lakini kama rafiki yangu marehemu Roselilo alivyosema, anasema hebu ondoa hilo hicho kinyago ulichokivaa, hebu kivue hicho kinyago chako.
Take the mask off. Sometimes it's Christians
Wakati mwingine ni Wakristo
reaching other Christians.
ambao wanawafikia Wakristo wengine.
You know, the Pentecostals, they would like to win some Baptists.
Na unajua baadhi ya Wapentekoste wanataka kuwavuna Wabaptisti.
And then we like to take some from the Anglican Church and some from the Catholic Church.
Tunataka kuwachukua baadhi kutoka katika Anglikana, wengine wanataka kuchukua kutoka kwa Wakatoliki, alafu tutakuwa na uamsho,
And we have revivals. And then the Anglican takes some back from us.
na alafu Anglikana wananyakua kutoka kwetu tena.
So, hear me, Pastor.
Kwa hivyo ndugu zangu, nisikilizeni.
What God has put in my heart
Mungu alichokiweka ndani ya moyo wangu
is a gospel invasion
ni uvamizi wa Injili
with a special concentration
ukiwa na zingatio maalum,
to lovingly and respectfully present Jesus Christ
kwa upendo na kwa heshima kumwasilisha Yesu Kristo
to the Islamic community also.
kwa jamii ya Kiislamu kadhalika.
So I know we always try to do that.
Najua kwamba tunajaribu kufanya hivyo daima.
But you know, God has given me, my testimony is He's given me some special favors.
Hivi najua Mungu amenipatia shuhuda zangu, amenipatia kibali cha kipekee kidogo.
When I look at Dar es Salaam today,
Napotazama jiji la Dar es Salaam leo,
it's not like Arusha.
sio kama mji kama Arusha,
Arusha is like a good size city.
kama hii
It's a good size city.
una ukubwa wake Arusha,
But Dar es Salaam is like a country.
Yeah.
lakini Dar es Salaam ni kama nchi nzima.
Yeah. Yeah.
It's gigantic.
Dar es Salaam ni kubwa na inaendelea kukua.
And it's growing. So I look at other cities we reach, like Karachi.
Naangalia miji mingine ambayo imefikia kama Karachi, Pakistan,
21 million people.
watu takriban milioni 21, 98% Waislamu.
98% Muslim. God gave us favor.
Mungu akatupa kibali,
Amen.
They gave me the most sacred ground in Pakistan, the Ali Jinnah Memorial Ground,
wakanipatia mahali patakatifu sana katika Pakistan, Ali Jinnah, mahali pa kuzaliwa pale ambapo ni mwanzilishi wa Pakistan.
the founder of Pakistan. And there were 700 police protecting me
Walikuwa askari 700 wanaonilinda
Amen.
by the government, and God gave us victory.
waliotolewa na serikali, na Mungu akatupatia ushindi.
Amen. Amen.
Hallelujah. And so I just keep preaching now, then we.
Na kwa hivyo mimi naendelea kuhubiri tayari sasa.
So my point is this.
Swala langu au mada yangu ni hii.
I know you've had so many crusades and conferences. Your belly is full of crusades.
Najua mmekuwa na mikutano mingi ya crusade na makongamano, tayari mna vitambi vya mikutano.
And I say, who am I?
Najiuliza mimi nani?
That's what I said in Pakistan.
Na ndicho nilichokisema kule katika jiji la Pakistan, kule Pakistan.
I don't look Pakistani.
Najua nini kilichokuwa Pakistan.
I don't talk their language.
Sizungumzi lugha yao.
But God gave me favor
Lakini Mungu akanipa kibali
Amen.
in that Islamic country.
katika nchi ile ya Kiislamu.
So I humbly am here to ask you to,
Kwa hiyo niko hapa kwa unyenyekevu kuwaombeni.
can we join together in this?
Hivi tunaweza kushikana pamoja?
Amen.
So that's the one thing.
Kwa hivyo hilo ndio jambo moja.
Then I thought
Alafu nikawaza
the gospel.
Injili.
I say to people, we have forgotten the gospel.
Nawaambia watu tumeisahau Injili.
They say, we know the gospel.
Wanasema hapana, tunaifahamu Injili.
That's like for the children.
Hiyo ni kwa ajili ya watoto.
That's Sunday school.
Hiyo ni habari ya Sunday school.
But the truth is, we study so many things.
Lakini ukweli ni kwamba tunajifunza mambo mengi sana.
The anointing, leadership, worship, prayer, many, many things.
Ule upako, uongozi, ibada, maombi, mambo mengi tu, mambo mema.
Good things. But the gospel.
Lakini habari njema,
Every city in the book of Acts that was conquered was conquered by the gospel.
kila jiji lililotwaliwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume lilitwaliwa kwa habari njema.
You may say, oh, it was conquered by prayer.
Na unaweza kusema kwamba lilitwaliwa kwa sababu ya maombi.
No, no.
Hapana, hapana, hapana.
They prayed, but it was not prayer alone that conquered the city.
Waliomba ndiyo, lakini haikuwa maombi peke yake ambayo ilitwaa ule mji.
It was the gospel.
Ilikuwa ni Injili.
Amen.
They preached the gospel.
Amen.
Walihubiri Injili.
You say, well, they conquered by wonders and miracles.
Na unaweza kusema kwamba walitoa ile miji kwa ishara na ajabu na miujiza.
Oh, there were wonders and miracles.
Ndiyo, ni kweli kulikuwa na ishara na ajabu,
But what conquered every city, the gospel.
lakini kilichotwaa kila mji ni habari njema.
Amen. Amen.
I say to people, I don't preach healings and miracles.
Nawaambia watu, mimi sihubiri uponyaji na miujiza,
I preach Christ.
namhubiri Kristo.
Amen. Amen.
So I say to you here, if you in your heart say amen to believe with me for this,
Kwa hivyo nakuambieni, kama utasema amen ndani ya moyo wako kwa hili,
I am not coming to preach miracles, signs, and wonders.
mimi siji kuhubiri ishara, ajabu na miujiza,
Amen.
I preach Christ, resurrected, crucified,
namhubiri Kristo aliyesulubiwa, aliyezikwa, akafufuka,
buried, resurrected. He is now a new king, a new kingdom.
yu mfalme mpya sasa. Katika ufalme mpya
The devil has been defeated.
shetani amekwisha kushindwa,
And we rule and reign with Jesus Christ
na sisi tunatawala na kumiliki katika Kristo Yesu
Amen.
until all his enemies are under his feet.
mpaka maadui wake wote watakapokuwa chini ya miguu yake.
That's what we are presently doing.
Ndicho ambacho tunakifanya wakati huu.
Amen.
I want to join you in Dar es Salaam
Nataka kuungana nanyi katika jiji la Dar es Salaam
to rule and reign with Jesus in Dar es Salaam
kutawala na kumiliki na Yesu Dar es Salaam
Amen. Amen.
until all his enemies
Mpaka maadui zake wote watakapokuwa chini ya nyayo zake.
are under his feet. So we're not begging God.
Kwa hivyo hatumsihi Mungu, hatutumaini tu,
We're not hoping. We are ambassadors of this new kingdom that must be announced.
tu mabalozi katika huu ufalme mpya ambao lazima utangazwe.
Oh, yesterday when I talked to the man from the Mufti's office,
Jana nilipozungumza na yule bwana kutoka katika ofisi ya Mufti,
he was trying to convert me to Islam.
alikuwa anajaribu kunigeuza anifanye Muislamu, na yeye
He was doing his duty.
alikuwa anafanya kazi yake, na yeye
So he said to me, well, you are a Christian, are you not?
akaniambia, akaniuliza, wewe ni Mkristo au la?
I said, what do you think?
Nikamwambia, unadhani vipi wewe?
I can't answer that question.
Akasema siwezi kujibu hilo swali. Akasema siwezi kujibu hilo swali
Because Jesus never used the word Christian.
kwa sababu Yesu hakutumia ile neno Mkristo.
I'm of another kingdom.
Mimi ni wa ufalme mwingine.
It stands above religions.
Hiyo ufalme uko juu ya dini zote,
And Jesus is the King and the Savior of the world.
na Yesu ni mfalme na mwokozi wa ulimwengu mzima.
So he was very confused.
Kwa hivyo akachanganyikiwa sana huyu bwana.
I said to him, you better sleep a little bit. It's 1 o'clock in the morning.
Akaniambia, basi mheshimiwa, lala kidogo, saa hizi saa 7.
And so he slept a little bit, and then he woke up again.
Alafu akalala kidogo, akaamka tena na yeye.
And I talked to him more.
Nikaongea na yeye zaidi.
You see, we have something so big.
Tunaona tuna kitu kikubwa mno.
And then I said, well, he said, are you a Christian?
Akaniuliza, je, wewe ni Mkristo?
Well, I said, a lot of people call me a Christian.
Na nikamwambia watu wengi wananiita kuwa mimi ni Mkristo.
I don't know what to call myself. I said, I'm a believer in the kingdom of Jesus Christ.
Sijui mimi nijiiteje sasa. Mimi ni muamini katika ufalme wa Kristo Yesu.
So then he was nervous because, you know, they want to put you in a box and say, this is where you are.
Kwa hivyo kidogo akataharuki kwa sababu anapenda kukuweka mahala kuona kwamba hapa ndipo wewe unapopastahili.
You see, we have a beautiful message.
Tuna ujumbe wa kupendeza mno.
And so, what my thinking is,
Sasa mawazo yangu ni haya.
usually we have a festival
Kawaida tunakuwa na kama tamasha hivi, alafu tutakuwa na semina asubuhi.
and then we have a seminar in the morning. But I see such great importance to what God could do here
Lakini naona kitu cha muhimu sana ambacho Mungu anaweza kufanya mahala hapa,
that I want to have a seminar for 2 or 3 days before.
ambacho nataka kuwa na semina ya siku 2-3 kabla ya wakati.
And we want to invite pastors from all over Tanzania
Nataka kualika wachungaji kutoka nchi nzima hii ya Tanzania kwa ajili ya
for a gospel revolution.
Amen.
mapinduzi ya Injili.
Amen.
Not revival.
Sio uamsho, sio uamsho.
Hallelujah.
Revival is nice,
Uamsho ni jambo zuri tu, lakini sikusema uamsho,
but I didn't say revival. I didn't say a gospel renewal.
sikusema kufanya upya kwa habari njema.
Renewal is nice.
Kufanya upya ni jambo jema.
I didn't say refreshing.
Sikusema kuburudishwa, na kwa kuburudishwa ni kwema, lakini lazima nimesema mapinduzi,
Refreshing is nice, but I said revolution. Because a revolution goes right to the foot of the tree
kwa sababu mapinduzi yanakwenda kwenye mizizi hasa,
and it alters everything.
na mapinduzi yanabadilisha kila kitu.
And so I've asked 3 people to join me.
Kwa hivyo nimetaka watu watatu waungane nami,
If you give your blessing,
kama ukitoa baraka zako.
remember, just like Paul, he went out to Jerusalem.
Kumbuka kama vile ambavyo Paulo alikwenda mpaka jiji la Jerusalem,
He said, I received a vision, but I wanted to talk to some men of reputation,
akasema nimepokea maono, lakini nataka niongee na wazee wa jiji hili,
lest I had received this vision in vain.
isije nikawa nimepokea maono haya bure.
And so you can see I gave you a little brochure. I look at yours there.
Nimewapatieni hivi vijijarida vidogo.
You even see the Pope here.
Unaweza kumwona yuko papa hapa.
He's not coming.
Haji hata kuwa
The Pope is not coming to the seminar.
haji kwenye hii semina tutakayokuwa nayo.
But that's the only picture I have of my friend Brian Stiller when he was visiting the Pope.
Na hiyo ndio picha pekee yake ambayo ninayo ya ndugu yangu Brian Stiller alipokuwa anamtembelea Papa.
So I just want to tell you the Pope is not coming.
Kwa hivyo una hakika Papa haji.
And so we want to, you can see that.
Kwa hivyo unaweza kuliona hilo.
So we're talking about two separate events.
Kwa hivyo tunazungumza juu ya watu wa kama again.
We're talking about two events.
Kwa hivyo tunazungumza juu ya matukio mawili tofauti yaliyo tofauti kabisa.
Separate. First 3 days of all Tanzania Gospel Revolution Seminar.
Kwa siku za kwanza tatu kwa ajili ya semina ya mapinduzi ya Injili.
Amen.
I want to mobilize pastors from all the country
Nataka kuwahamasisha wachungaji kutoka katika nchi nzima.
because our world is changing.
Dunia yetu inabadilika.
Amen.
And then festival. We don't call it crusade, we call it festival.
Alafu tutakuwa na tamasha, hata hatuiti crusade, tunaita tamasha.
Because to the Muslim friends, crusade sounds like jihad.
Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, mikutano hii ya Injili kwao ni kama jihadi.
So we're not going to have a jihad.
Kwa hivyo tutakuwa na jihadi, tutakwenda kuwa na tamasha.
We're going to have a festival. And I am looking for ways
Na najaribu kutafuta njia
through modern media
kupitia katika mitandao ya kisasa
to reach into the Islamic community
ili kuweza kufikia jamii ya Kiislamu
in ways that maybe has never been done before.
katika namna ambazo labda hazijaweza kufanyika awali.
I was looking at the Mufti's associate,
Nilikuwa naangalia mufti na wahusika wenzake,
and then he said to me,
na akanambia
he was looking on his phone, he said, I recognize you.
akiwa tazama katika simu yake, akasema, nakutambua wewe, nimekuona wewe kwenye simu yangu.
I've seen you on my phone. So already I did some campaign in Swahili and he's seen it.
Kwa hivyo nilipokuwa na kampeni na mikutano mbalimbali aliona, akasema, Bwana Tahiri huyu,
I was thinking, Mr. Tahir, this June, you're going to see so many Jesus messages.
mwezi huu, nikamwambia mwezi huu wa 6 utakwenda kuona jumbe nyingi sana zinazohusu Yesu.
We have new ways.
Utakuwa na namna nyingi tofauti.
But I'm here, especially this, of course, I respect the people that are coming on Saturday.
Lakini niko hapa na hasa katika sehemu siku hii ambayo inakuja Jumamosi,
And I look forward to work with all of them.
na natazamia kufanya kazi pamoja nao wote.
But I wanted you to meet you.
Ndio, kama gani?
I wanted to meet you separate.
Nataka nitaka kukutana ninyi tofauti kidogo.
Because, it'll be a lot of people.
Kutakuwa na watu wengi pengine wakati huo, na itakuwa ngumu kumuona kila mmoja.
And it's hard to see everybody. But here I can see you.
Lakini hapa naweza kukuoneni nyote
Thank you. And I promise you this.
na kuahidi hili,
When I make a promise, I keep it.
na napotoa ahadi mimi huwa naitunza ahadi yangu.
Philip went down to Samaria
Filipo akashuka akaenda mpaka Samaria akamhubiri Kristo,
and he preached Christ. And God gave wonders and miracles.
na Bwana akafanya ishara na miujiza,
And he persuaded the people
akawashawishi watu
about the gospel.
juu ya habari njema.
And then Philip said, I need Peter and John.
Na Filipo akasema namhitaji Petro pamoja na Yohana.
And Peter and John and Philip joined hands.
Petro na Yohana na Filipo wakaungana naye.
So if I am Philip, would you be my Peter and John?
Kwa hivyo kama mimi ni Filipo, je, utakuwa Petro na Yohana wangu?
And can we join hands for a great harvest?
Na je, tunaweza kuungana mikono pamoja, kushikana mikono kwa ajili ya mavuno makubwa?
Now look at this.
Hebu tazama hili sasa.
It says he went down to Samaria.
Tukaambiwa akashuka mpaka Samaria.
Passion.
Kwa shauku.
You know, I'm older than almost all of you here.
Mimi nimekuwa kidogo mtu mzima kuliko pengine wote mahali hapa.
I could be your grandfather almost.
Naweza nikawa pengine babu yenu.
So I'm not some young boy that just came out of the woods.
Kwa hivyo mimi sio kijana mdogo tu nilitoka msituni.
You know, the first time I met a prime minister was in 1980.
Hapana.
I was a boy.
Mara ya mwisho nilikutana na waziri mkuu mmoja wapo, nilikuwa kijana mdogo mwaka ule wa 80.
When I went to meet with Prime Minister Indira Gandhi, I was a boy then.
Nilipokutana na waziri mkuu wa Uhindini kule Indira Gandhi, nilikuwa kijana mdogo wakati huo.
But I have not lost the passion.
Lakini bado sijapoteza ile shauku yangu.
Amen. Amen.
I have more passion now.
Amen.
Nina shauku zaidi sasa.
Amen. Amen. Hallelujah.
Busu kwa Bwana Yesu.
Everybody go like this.
Kila mtu busu kwa Bwana Yesu.
That's how I feel about the gospel.
Hivyo ndivyo ambavyo nasikia juu ya Injili.
Amen.
Our message is so grand.
Ujumbe wetu ni mkubwa mno, ni wa kupendeza mno, lakini dunia haiuoni.
It's so beautiful. But the world doesn't see it.
Yeah.
They only see religion, religion.
Wanaona dini dini tu.
So my passion is to open their eyes.
Kwa hivyo shauku yangu ni kufumbua macho yao.
You know, Jesus said to Paul, open their eyes.
Najua Yesu akamwambia Paulo, fumbua macho yao.
We say, Holy Spirit, open their eyes.
Tunasema Roho Mtakatifu fungua macho yao.
That's not what Jesus said.
Sicho ambacho Yesu alisema.
Jesus said, oh, pray the Holy Spirit will open their eyes.
Yesu akusema Roho Mtakatifu fungua macho, tumuombe Roho Mtakatifu afungue macho yao.
That's not what Jesus said.
Sicho alichosema Yesu.
He said, Saul of Tarsus, I send you to the people.
Akasema Sauli wa Tarso na kutuma kwa watu wale, wewe utafumbua macho yao.
You open their eyes. That means people's eyes don't open automatically.
Hiyo ina maana macho ya watu hayafunguki tu namna hiyo kimuujiza.
We'll open them.
Sisi tunayafumbua macho, na Roho Mtakatifu atatuwezesha.
And the Holy Spirit will help us. That's the passion.
Ndio shauku yetu.
And he preached Christ, not the Antichrist.
Na akamhubiri Kristo. Sio mpinga Kristo, alimhubiri Kristo
He preached Christ. I'm not here to preach anything but Christ.
na alihitaji kuhubiri. Si kitu kingine chochote isipokuwa Kristo mwenyewe.
Say, Peter,
Umesema Peter,
how much can you say about the Christ?
unaweza kusema mangapi juu ya Kristo?
Oh, I can say a lot about the Christ.
Naweza kuambia mengi sana juu ya Kristo.
I'll have material for many weeks if we want to.
Naweza, kama ukitaka, naweza kuzungumza karibu kila juma.
And then miracles follow.
Alafu miujiza inafuata.
That's been my success in Muslim cities.
Na ndicho ambacho ni mafanikio yangu katika miji ya Waislamu,
Like in Baluchistan,
kama katika jiji la Baluchistan, karibu karibu kabisa kabisa na nchi ya Afghanistan.
next door to Afghanistan. And they wrote in the newspaper, Peter Youngren is evil man.
Wakaandika kwenye magazeti yao, Peter Youngren mtu mbaya sana.
And then they wrote, had a picture of Osama bin Laden.
Wakaandika wakaweka na picha ya Osama bin Laden.
And they wrote, he's a good man.
Wakaweka pale, wasema huyu mtu mwema.
I was thinking, I'm in trouble.
Nikasema sasa hapa nina shida.
And the first night, this man runs to the platform.
Usiku ule wa kwanza huyu mtu akaja pale madhabahuni jukwaani.
This has happened many times, but this was special.
Hii inatokea mara nyingi sana, lakini safari hii ilikuwa ya kipekee.
His mother running behind him.
Mama yake alikuwa anamfuata nyuma.
He says, I was blind.
Anasema nilikuwa kipofu mie.
Jesus has opened my eyes.
Yesu amefungua macho yangu.
Hallelujah.
Then I said, the woman come.
Nikamwambia mama, hebu njoo.
I said, well, who are you?
Wewe nani wewe mama?
Who said, I'm the mother.
Akasema mama yake huyu.
And she said, my husband is the mayor of the city.
Akasema mume wangu ndiye meya wa jiji.
That was the perfect blind eyes to be opened.
Haya ilikuwa ndio macho sahihi kabisa ya
Amen.
After the newspaper said Peter Youngren is evil,
kufunguliwa. Wakati magazeti yamesema ya Peter Youngren mtu mbaya,
of all the blind eyes in Quetta, Baluchistan,
katika macho ya vipofu wote katika nchi ya Baluchistan,
God could have opened any blind eyes.
Mungu angelifungua macho ya kipofu yeyote yule,
But he opened the blind eye of the son of the mayor.
lakini akafungua macho ya mtoto wa meya.
Hallelujah!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Favor.
Kibali.
And of course, they are all Muslim.
Lakini na hao wote walikuwa ni Waislamu.
And then persuasion.
Alafu ushawishi.
Philip persuaded.
Filipo alishawishi.
That's what we want to do here.
Na ndicho watu wakifanya mahali hapa.
You know, the Holy Spirit is so important.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana.
How am I doing here, Diego? You see, I'm not here really to preach to you.
Naendeleaje na muda? Siko hapa kwa ajili ya kuwahubirieni.
I brought my Bible just in case.
Nimeleta Biblia yangu kama ikibidi,
And only really to carry my handkerchief in there.
ili kwa ajili tu ya kubeba kitambaa changu,
But of course, I've already preached the Bible to you.
sababu tayari nimeshahubirieni Biblia.
But I want to have a meal.
Nataka niwe na chakula pamoja nanyi,
I want to hear, what do you think about
niweze kusikia kwamba mnawaza nini juu ya haya.
it? If I travel to Dar es Salaam in vain,
Kama nikisafiri kuja Dar es Salaam bure,
I still love you.
bado nakupendeni, nitarudi,
I'll go back. But I came here to do something I normally don't do.
lakini nimekuja mahala hapa ili kufanya jambo na jambo ambalo kwa kawaida silifanya.
I just sent one of my representatives, Pastor's Rally.
Ningelituma mmoja wa wawakilishi wangu, alafu kufanya mkutano wa viongozi wachungaji, lakini nitaka mfahamu
But I wanted you to know, from last October,
toka mwezi ule wa 10 wa mwaka jana
I've had a heavy burden for Dar es Salaam.
nimekuwa na mzigo mzito sana kwa jiji hili,
And then I began to study.
na nikaanza kujifunza.
Burden came first.
Mzigo ulikuja kwanza, alafu nikajaribu kutafuta
Then I found out this is the second fastest growing city in the world.
na nikajua ya kwamba, nikagundua kwamba huu ni mji wa pili katika ukuaji dunia.
We have to find a big ground if we do this.
Lazima tupate mahali kiwanja kikubwa cha kufanya hivi,
And we're going to be in the Aga Khan Diamond Jubilee on Saturday.
na tutakuwa pale Diamond Jubilee siku ya Jumamosi.
I even think that's nice.
Na nikafikiri kwamba hilo nalo pia jambo jema.
We could have gone to a church.
Tungeliweza kwenda kwenye kanisa mojawapo
And when we do the pastor seminar,
na tukafanya mkutano wa semina ya wachungaji.
it's a message within the message.
Ni ujumbe ndani ya ujumbe,
We're going to do it at the Aga Khan Diamond Jubilee big auditorium.
lakini tutafanya katika ukumbi wa mikutano wa Aga Khan, wa Diamond Jubilee.
And you say, what's the message?
Na unasema basi, kwani ujumbe wenyewe ni upi?
Oh, I can't tell you.
Siwezi kukwambia.
The Spirit will show you if you don't know.
Roho Mtakatifu atakuonyesheni kama hujui.
Jesus is for the world.
Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu.
Aga Khan needs Jesus.
Aga Khan anamhitaji Yesu.
We are not a little sect.
Sisi sio kajikundi kadogo tu.
Anglican, Catholic, Pentecostal, Charismatic, Baptist.
Kwa Anglikana, cha Wakatoliki, cha Wapentekoste, kikundi cha watu wa Uamsho, cha Wabaptisti.
Israel's Messiah is the Savior of the world.
Masihi wa Israeli ndiye mwokozi wa ulimwengu mzima.
Amen. And that's what we're going to stand for.
Ndicho ambacho tutakwenda kwenda kukizungumza.
The food is ready when I will Okay. Amen.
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 I had more things.
I thought of saying, but I think this is enough.
Nilikuwa na mambo mengi nifikiria kuyazungumza, lakini nadhani haya yanatosha.
On Saturday, I'm going to give a prophetic message for Tanzania
Jumamosi nitakwenda kutoa ujumbe wa kiunabii kwa Tanzania
on what I see in my spirit.
juu ya yale ambayo nayaona katika roho yangu.
Today, I just wanted to talk to you.
Leo nataka kusema nanyi tu,
I don't know if any of what we're going to eat something. Maybe we'll, any of you have something you want to share. I did.
pengine kama kuna ambaye ana jambo la kushirikisha.
I know that.
But what we did is just, we have our elder bishops, they can respond to your speech a bit from there and up to here.
Thank you.
These three they can represent and
Thank you. Thank you so much.
Asanteni sana.
iko tuanze kuanzia hapa. Respond kwenda kwenye chakula yeyote wazee.
Yes. Thank you very much, Tita, for what you have shared to us. It's really touching us. I've never thought about Dar es Salaam being a second growing city in the world, but the opportunity and our responsibility, what and how are we going to preach the gospel? So on behalf of our churches in Dar es Salaam, we appreciate your coming, and you are most welcome, and also for the future festival. I wanted to say crusade, for the future festival, and I hope that we will benefit a lot as a church, and we are going to be ambassadors of what the message you have shared to us. Thank you very much. I just wanted to share that personally, I can witness that most of us, sometimes we are fighting each other than fighting the devil. We as a Christian sometimes just saying, oh, he's wrong, he's wrong, she's wrong. But we don't, from what you have said this afternoon, it will encourage us very much, and we are hoping also for Saturday that this will bring the church together. From my church, there were a lot of Muslims, from those who were Muslim and converted, and I found how God uses them to become very good preacher. One of them who is there, he was a Muslim, now is a freelance preacher in Tanzania.
God bless you.
So we have to continue preaching to them, telling them, giving a testimony how good Jesus is. So thank you very much. Maybe I can leave also to... My name is Alex Malasusa. I'm a bishop from Evangelical Lutheran Church here in Dar es Salaam and also Zanzibar. So we hope in future also you visit Zanzibar. Thank you.
Well, thank you very much, Bishop.
Thank you.
And let me say to you, the government of Zanzibar has already given their permission.
What?
So I should say there's two places, Dar es Salaam and Zanzibar. These are of interest to me. And so thank you for saying that.
Yeah.
And may I say what would really be my dream out of this?
Pengine ambayo ingekuwa ndoto yangu katika hili,
Now, I know most of you are head bishops. There was 2 or 3 that bishop was away and sent a representative.
na najua wengi wenu hapa ni maaskofu wakuu au pengine kuna ambao wametuma wawakilishi.
If your heart says amen to this, if I could list you as patrons of these events, the festival and the seminar.
Kama moyo wako unasema amen kwa hili, Kama ningekuhusisheni kama wadhamini wa tukio hili letu la semina,
Patron means you don't have to work very much, but you have to be there a little bit, but there will be others, workers we will hire, they will do, but people know your blessing is there.
kama mdhamini, na maana hufanyi kazi kubwa sana. Itabidi uwepo mahali pale, wengine watafanya kazi ndogo ndogo, lakini uwepo wako wanajua kabisa kwamba unazungumza baraka zako pale.
And most of all, I would need your advice, and my co-workers would need your advice.
Wengi wenu mtahitaji ushauri wenu na watendakazi wenzangu watahitaji ushauri wenu pia.
So that would be a great thing.
Na hilo ndio itakuwa ombi langu kubwa na jambo mwingine azungumze pia.
Thank you. Now let someone else speak. Thank you.
Okay. Thank you. My name is Jackson Sostenes Jackson. I'm a diocesan bishop of the Anglican Church Diocese of Dar es Salaam. When we say Diocese of Dar es Salaam, it covers two regions, Dar es Salaam and the coastal area. First of all, I have to say thank you for your good heart to be ready to leave your place and then to come to us to share the message of our Lord. Second, I really appreciate for inviting all of us from different denominations to come together. And actually, this is the message which really God wants us to carry around the world and also to reach those who are unreached. Number three, I have been so careful when you are, I can't say that when you are preaching to us, when you are trying to give a testimony for what God has done in your life, I come to realize the only thing what you carry everywhere where you go, it is about the message of the cross, which I can say that many of us sometimes we don't preach about the message of the cross, we preach our own things.
Sawa sawa.
That's why people, they don't see God in our ministry. So I'm sure even the coming Saturday, it will be a blessed one. And I want to assure you that also our pastors and other church leaders, they will attend to join together to hear what God wants to say to his church. So you are most welcome. And also, I was happy when you were saying about Zanzibar. My background also is Zanzibar, especially Pemba. That is where I grew up, from primary school up to secondary school. So the approach which now you are trying to share with us, especially the way how we can reach the Muslims, that will be better. Sometimes we spend much time to judge them without showing them the love of God. So with this short, briefly message, I can say that God bless you.
Thank you.
You are welcome.
Thank you. And I will just respond to that for a moment. You mentioned about preaching the cross.
Umezungumza juu ya kuhubiri msalaba.
I can say this, I can preach 4 nights, 5 nights, 10 nights.
Naweza kuhubiri takriban jioni kama 10.
I will always preach Jesus crucified
Tamhubiri Kristo msulubiwa
and Jesus resurrected.
na Kristo aliyefufuka.
Those two things, even after many nights, I say, why do you say this again?
Na baada ya usiku kadhaa watu wanaweza kusema kwa nini nazungumza haya?
Because if I don't include those two things, I haven't really preached the gospel.
Kama sijasema haya mawili, bado sijahubiri habari njema.
And so thank you for reminding us of that.
Asante kunikumbusha juu ya hili.
And we have Father Coco from Catholic Church to present.
I'm Father Christian Likoko, representing the Archbishop Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. But I am also the patron and the leader of ecumenism in the Catholic Church. I mean, gathering together all the Christians in the Dar es Salaam region. Thank you for coming. My bishop appreciates your coming. He sent me to represent him. But also, he insists that we'll be together for the coming events, the festival and the next Saturday event at the Diamond Jubilee. Myself also, as Bishop said, I do appreciate it. Now you forget one thing. At first you said that Christ who was crucified, who died, and resurrected. But you forget the death now. You said only two. But resurrection come after the death, you know. So thank you for this. We really appreciate the message of Jesus, who is really Jesus, who was man and God, and not only God, and not only Jesus of resurrection, but who passes also some burdens in the life of a man. Thank you once again. But also, as the Bishop Sosthenes said, I'm not from Zanzibar, but I used to tell my fellow priests in Dar es Salaam, among few priests who were born in Dar es Salaam, I was born here. And I did my primary school in Mnazi Mmoja nearby here. So, but also good enough, I did a master's in Arabic and Islamic. So when I went to go to Zanzibar, I think I can help you something in the Islamic, especially Islamic development. Thank you so much once again.
We have our Bishop Mwamakula is going to pray for food, because we know that we don't have time. Bishops, they are busy people, but they tried their best to be with us today and we want to use this time for lunch. But we have our Bishop Mwamakula from Lutheran Moravian Church. He's going to pray for church, for food.
Shall we pray? Our Lord Jesus, whenever you wanted to say something special, important, and memorable, use the table. And the meal is where you shared your love and your concern and passion for the gospel. Thank you for this great invitation from our brother Peter Youngren, who you have given him the burden to share with us, to reach out to the people in Dar es Salaam. But reaching Dar es Salaam, it means reaching the whole Tanzania. And you know how far, how much the geopolitical position of Dar es Salaam affect the whole of East Africa. And therefore, Lord, thank you for this meal. Thank you for the wonderful meal. As we are going to share this meal, let us see you and thank you for this great unity which you have been uniting us from the beginning when we heard this message until now. And we pray as we are going to share the meal that will strengthen our brother Peter Youngren and that will give him strength and passion and energy to fulfill the burden that you put into him. In Jesus' mighty name, amen.
Amen. Amen.